Kuitika kimbilio, msaada wa karibu. Tunasema asante kwa muda huu ambao tuko mbele ya uso wako kwa ajili ya kuanza ibada yetu ya jioni ya leo. Tunahitaji Bwana utuonekanie, utuongoze, ututawale kila hatua itakayofanyika mahali hapa Bwana, ikufurahishe, ikupendeze, ikurudishie utukufu. Uonekane kututawala, uonekane Bwana kudhibiti mazingira na anga yote Bwana iongozwe nawe, uonekane kuwa Mungu wa kuitwa na kuitika. Ibada yetu tunaikabidhi mikononi mwako, kwa maana ninaamini ya kwamba utaanza nasi na kumaliza nasi, na yote yatakayofanyika siku ya leo yatakurudishia utukufu wewe, kwa jina la Yesu, amen.
Amen, amen.
Bado tunasimama, tutakwenda kuimba wimbo wa wokovu namba 149. Wokovu.
Katika wokovu tulizipata ni kwa bure. Ndani ya wokovu mnapatikana baraka na baraka tulizozipata kwa bure. Twende. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure. Nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wangu. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure. Nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wangu. Baraka tulizozipata katika wokovu tulizipata kwa bure, na ili tuzipate kwa bure ni pale tu tulipoungama makosa na dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni pale tu ambapo ulimwambia Yesu, naomba unirehemu mimi mwanao. Yesu, naomba unisafishe. Yesu, naomba unikubali, maana sistahili. Ni pale tu unapojitambua ya kwamba haustahili, unawaza yaliyo mapotovu, unasema wakati mwingine yasiyompendeza Mungu, miguu yako imekimbilia nafasi zisiyopendeza na nafasi ambazo za kukimbilia ikashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muda mzuri ambao tumwambia Bwana akurehemu na kutakasa. Halika damu ya Yesu Kristo ikusafishe na kuosha. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba, tunakushuka Bwana wa vita, tunakuwa hapa Baba, utuoshe makosa yetu, utusamehe Baba, tuistahili machoni mwako.
Baba Mungu akuita na kuitika kimbilio, msaada wa karibu. Bwana, tazama ninaenda kuomba damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani kwa ajili yangu na dhambi. Bwana, unirehemu na kunitakasa na kuniosha, upate kunisafisha.
Tunaomba utuhurumie Bwana kwa mchana wa leo, usamehe kundi lako nzima na waliongali njiani.
Bwana, kimbilio, msaada wa karibu, nahitaji damu yako ya thamani, damu yako yenye uwezo, damu yako iliyomwagika msalabani
Mungu kubali kuwasamehe. Tunashuka chini ya miguu yako Baba, utuhurumie, uyafute yale makosa tumekutendea wiki yote mzima.
Bwana, nao kibali mbele za uso wako, safisha nafsi yangu, safisha mwili wangu, safisha roho yangu, safisha kila mmoja aliye mahali hapa, safisha mwili wangu, safisha wanangu Bwana, tunahitaji kibali machoni pako Baba, nakubali yako
Tunashuka chini ya miguu yako, tunahitaji kusamehewa na wewe, tunahitaji tukubali kwa mchana wa leo. Utuhurumie Bwana, ufute yale yote tumekukosea kwa wiki yote mzima. Oh Baba, tunashuka chini ya miguu yako, tunashuka kwa mchana wa leo, watoto wako wanashuka chini ya miguu yako, utuonekee kwa mchana wa leo, uyafute yale yote tumekukosea Baba, utuhurumie na kutuosha Bwana, utusamehe Bwana, utuhurumie Bwana, futa yale mabaya tumekukosea.
nakubali ya kwamba yote nimekuwa yako nasema Bwana, ninaomba nahitaji unisafishe kwa damu yako, nipate kibali mbele za uso wako. Naalika damu yako dhidi ya maisha yangu, naalika damu yako dhidi ya maisha yangu Yawe, naalika damu yako dhidi ya maisha yangu Papa, naalika damu yako dhidi ya maisha yangu kimbilio.
Oh Yesu tusamehe, oh Yesu tusamehe Bwana, utuoshe Bwana, utuoshe Bwana, utusamehe Bwana, samehe watoto wako inakuwa hapa mimi mnyonge machoni mwako, nihurumie na kunitakasa, unioshe kwa mchana wa leo.
Unisafishe na kuniosha, unirehemu na kunikubali. Bwana, ninaomba kibali machoni pako Baba, ninashuka chini ya miguu yako nikiomba rehema zako kimbilio, nikiomba kibali chako Bwana, nikiomba unirehemu na kunitakasa.
Asante Mungu wa milele, wewe unatosha Mungu mwema.
Takasa kila mmoja aliye mahali hapa, takasa hata walio njiani.
Asante Bwana, asante, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante Baba wa milele, umetosha milele na milele.
Damu yako Bwana itande hema, kila tuingie hapo Bwana tukute rehema zako zimejaa kwa zaidi yetu, tukute rehema zako zimejaa kanisa yote mzima. Asante kwa kuturehemu na kutakasa, asante kwa kutusafisha na kutuosha.
Oh Yesu wa rehema, asante Bwana, asante.
Uhimidiwe, uinuliwe, kwa maana unastahili. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini, amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Maandiko unakotakiwa kufika, ndio maana utakwenda kualika Roho wa Bwana aongoze maisha yako. Usingelijiongoza kwa akili zako, usingelijiongoza kwa mawazo yako. Roho wa Bwana akuongoze, Roho wa Bwana aongoze kanisa hili. Tawala Baba, tawala mahali hapa Baba, tawala, tawala Baba. Tawala Baba, tawala mahali hapa Baba, tawala, tawala Baba, tawala Baba, Tumwite, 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 tumwite. Haleluya, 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 haleluya. Karibu kwa kualika Roho wa Mungu akuongoze na kutawala. Karibu kwa maombi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Natambua na kujua ya kwamba siwezi lolote bila wewe Bwana. Ni mengi ninayoyapitia Bwana, kiasi wewe usiponiongoza Bwana sitaweza. Wewe usiponiongoza sitafika kimbilio. Wewe usiponiongoza nitashindwa njiani Bwana. Na ndio maana kwa muda kama na huu Bwana, naalika utawala wako wa milele, utawala wa kudumu ushuke katika maisha yangu, unitawale Bwana, uniongoze Bwana. Ninaalika Roho wako Bwana anene mema katika maisha yangu, aongoze maisha yangu, aongoze miguu yangu, aongoze macho yangu, aongoze masemi yangu, aongoze akili zangu, aniongoze Mungu wa kuita na kuitika, niongoze msaada wa karibu, niongoze Bwana wangu, niongoze mwamba wangu, ongoza kanisa lako Bwana, ongoza mama, baba, vijana walio mahali hapa, ongoza watoto, ongoza kila mmoja kimbilio. Tunahitaji kuongozwa nawe Yawe, tunahitaji presence yako, tunahitaji uongozo wako. Tenda kazi Mungu wa kuita na kuitika, tenda kazi kimbilio, msaada wa karibu. Uhimidiwe, uinuliwe kwa maana unastahili. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi. Asante kwa sababu unastahili Bwana. Sifa na shukrani zina wewe milele na milele, kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi utakwenda kunyoosha mkono wako juu kwa ajili ya kwenda kumwonyesha Mungu mahitaji ya moyo wako, mahitaji uliyo nayo. Umwambie Bwana kwamba Bwana, naja leo na haja za moyo wangu, naja leo na mahitaji yangu, nikiomba usingelinyamaza kwa ajili ya maisha yangu, nikiomba uonekane kutenda. Karibu kanisa nzima kwa maombi. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu. Tazama, naleta mahitaji ya watoto wako mikononi mwako, naleta mahitaji ya kanisa yote mzima mbele za uso wako. Wawatambua vyema na kuwajua yale waombayo mchana na usiku, wajua kilio cha kila mmoja mahali hapa Bwana, bila kunisahau na mimi Bwana. Na ndio maana kwa muda kama na una haja nikikukabidhi Bwana mahitaji yetu mikononi mwako, nikiomba Bwana usingelinyamaza kimbilio. Fungua milango ya baraka, fungua milango ya neema, fungua Bwana uonekane kushuka, ushuke katika mahitaji yetu, upate kujibu Mungu wa kuita na kuitika. Jibu kimbilio, msaada wa karibu, jibu tumaini letu Bwana. Wanaoomba kazi Bwana, shuka ujibu kimbilio. Wanaoomba reunification Bwana, usingelinyamaza Mungu wa kuita na kuitika. Wanaohitaji wake na wanaume Bwana, shuka ujibu kimbilio. Wanaohitaji nyumba Bwana, usingelijificha kwa ajili yao Bwana. Unajua na kuyatambua mahitaji ya watoto wako, tunakukabidhi utende. Wanaohitaji uponyaji Bwana, shuka utende kimbilio, shuka utende Bwana, shuka utende Baba, shuka utende kimbilio, shuka utende Mungu wa kuita na kuitika, shuka utende msaada wa karibu, shuka utende Mungu wangu, shuka utende Bwana katika maisha yetu kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Shuka utende Papa, kila mmoja akushuhudie, kila mmoja ashuhudie utukufu wako, kila mmoja ashuhudie ukuu wako. Mwaka huu usingelipita Bwana, watu hawajashuhudia wema wako. Mwaka huu usingelipita Bwana, watu hawajashuhudia ukuu wako. Watenda maajabu nami nashindwa kueleza. Tenda Bwana katika maisha ya kila mmoja aliye mahali hapa, kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Tunaweza tukakaa.
Sie, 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 ay, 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 oh, maombi ndo nguvu yetu. Oh, sie. Sie, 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 ay, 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 oh, maombi ndo nguvu yetu. Sie, sie, sie,
Ni wewe Baba wetu, Mungu wetu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Baba Yesu Kristo, tunakusifu Baba, tunakusifu Yesu, tunakusifu, lakini kwako nataka kwa ajili ya maisha ya watu, nataka kwa ajili ya maisha ya waimbaji, tunakuja kwa ajili ya maisha ya wote mahali hapa unaoishi. Hakuna mwingine kama wewe ulioishi Baba, ambao ulikuwepo, upo na utakuwako mpaka milele. Yesu Kristo, nani mwingine anayekuwa kama na wewe Yesu? Sioni mwingine wote Yesu ni wewe. Sioni mwingine unaweza kupata hapa duniani ananipatia uzima wa milele. Sijamuona mwingine, sijaona mtu yoyote, sijaona. Nilitembea huku na huku, lakini sijapata Yesu Kristo. Ukitembea wapi na wapi, hautamwona aliye anafanana kama wewe Elohim. Ukienda huku na huku, hakuna mwingine ataona aliye kama wewe Adonai. Hakuna wengine ambao ni baba wa wajane, hakuna wengine ambao ni baba wa watoto mayatima, hakuna mwingine ambao ni kiongozi, hakuna mwingine ambaye ni daktari, hakuna mwingine anapana uzima wa milele, ni wewe peke yako Yesu Kristo. Tunakusifu, tunakuabudu Shama, tunakuabudu Yesu, kwa kuwa wewe unastahili, kwa kuwa wewe unatosha, kwa kuwa wewe unaweza kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya akili zangu, kwa ajili ya wenzangu hapa. Baba Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakusifu. Utukufu wote urudie Baba, utukufu wote urudie kwako. Umetukuka Yesu, umetukuka huko. Wazee 24 huko wameketi wanakushusha Yesu Kristo, wanaliinua jina lako Yesu Kristo. Oh Baba, oh Yesu, oh Baba, oh Yesu, tunakusifu. Oh Yesu, oh Baba. Pasta zako, pasta wako, watumishi wako wote wanakuja mbele zako, vijana wote wanakuja mbele zako, tukusifu, tukushukuru.
Wote watapiga goti, hakuna kiumbe chote ambaye kitapiga goti mbele zako Yesu Kristo. Kila mtu atapiga magoti Yesu, kila mtu atapiga goti na atakuabudu, atakusifu. Yesu ni Baba wetu, Mesia wetu ni wewe, hakuna mwingine tunakuabudu. Oh Yesu, tunapaza sauti yetu, tunakusifu, tunakushukuru kwa sababu unaweza yale tukuwa nayo. Maombi tukiyaleta kwako unayaweza yote. Utukufu ukurudie Yesu, nguvu zikurudie Yesu. Endelea uketi hapo kwenye kiti cha enzi, kwa sababu hakuna mwingine anaweza. Ni wewe ambao ni mfalme wa wafalme, ni wewe ambao ni Bwana wa bwana, ni wewe Mungu wa miungu, Yesu Kristo. Hakuna mwingine Baba, ni wewe peke yako. Tunakusifu, tunakushukuru Yesu. Tunakosaje kukuabudu pale ambapo unatuwezesha pale sisi hatuwezi tukaweza? Tutakosaje kukuabudu unayetupatia uzima wa milele? Tunakosaje kukuabudu ambao ni Baba wetu wa kiroho na mwisho yake utaendelea kuwa Baba wetu? Tunakosaje kukuabudu wakati wewe una maji ya uzima? Tunakosaje kukuabudu pale unapokuwa na mkate wa uzima? Ah, Baba Yesu Kristo, yote yote inawezekana kwa ajili ya maisha yako. Endelea utukufu wako ni katika jina lako Yesu Kristo. Tunaendelea kusifu jina lako. Waimbaji wote wamekusifu, vijana wamekusifu, wazee, watoto wamekusifu, kwa kuwa unaweza, unatosha kwa ajili ya maisha ya kila mwenye mtu wote ambaye yuko hapa leo. Tunakupigia goti, tunakunyoshea mikono, kwa sababu hatuna mwingine wa kuabudu. Hakuna mwingine ambaye alitupatia uzima, hakuna mwingine ambaye alitufia kwa msalaba. Baba, ni wewe peke yako, ni wewe Yesu kimbilio. Tunakushukuru, tunakuabudu, ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Samahani. Mwanzo sura 37 mstari wa 4 mpaka 8.
Tunaanza Mwanzo 37 4 mpaka 8, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Nasema, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani, kumbe mkanda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, mikanda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mkanda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hizi ni habari za Yusufu. Hizi ni habari za Yusufu. Tutaenda kwa historia kidogo ili watu wapate kuelewa, juu kuna wengine pengine hawaelewi vizuri historia hii. Huyu Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo. Yakobo alikuwa mtoto wa Isaka. Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahimu. Yakobo wakati Isaka alipozeeka akaomba ili ambariki Esau. Hii historia wengi wanaijua. Kwa kukomboa muda tutarukaruka. Ikawa Yakobo alipodanganya baba yake, ikabidi Esau akachukia sana, mama yake akamtorosha, akamwambia nenda kwa mjomba yako ukakae huko. Akatoka akakimbia akaenda kwa mjomba yake Labani. Yakobo alipofika kwa Labani, alikuta Labani ana binti zake wawili. Au binti zake wawili wa Labani, Yakobo akampenda mmoja. Kulikuwa Raheli na kulikuwa Lea. Lea ndio alikuwa mkubwa, Raheli alikuwa mdogo.
Yusufu na Yakobo akamwambia mjomba yake Labani, mimi nataka niowe huyu binti yako Raheli. Labani akasema ndiyo, lakini kuna mkubwa wake akasema hapana, mimi sitaki mkubwa, nataka mdogo. Akamwambia basi nitumikie miaka 7, utakapomaliza miaka 7 basi nitakupa yeye. Kweli akatumikia miaka 7. Akafikiria ile miaka 7 pengine Lea naye atakuwa tayari amepata nini? Amepata mchumba, kwa sababu ilikuwa ni mwiko kwa Israeli mdogo kuolewa kabla ya mkubwa. Na sio Waisraeli tu, nadhani sisi wote mila ya wengi ni hivyo. Basi alipoona Lea hakupata mchumba, wakasema tutafanyaje? Hakuna gesi. Na asili ya Waisraeli ukishafanya agano unafanya, haubadilishi tena. Na wakati alikuwa ishafanya agano na Yakobo, wakasema tutafanyaje? Cha kwanza Labani ni mjomba wake ambaye wamezawa na mama yake tumbo moja. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wote wa kufanya kile ambacho anachopenda kufanya nini? Kukifanya. Akasema hapana. Kwa hiyo tuchukue huyu mkubwa tumpe usiku, kwa sababu hatajua kama ni mkubwa, kwa sababu haitawezekana tubadili mila yetu ya Israeli tumuoeshe mdogo na wakati mkubwa bado hajafanya nini? Hajaolewa. Basi wakapamba ule Lea wakampelekea Yakobo. Na kweli Yakobo akawa na Lea, akalala naye usiku mpaka asubuhi. Ilipofika asubuhi kuja kuona ni Lea. Yakobo alifadhaika sana. Akaumia sana sana sana. Akasema kwa nini mjomba umenifanyizia hivi? Akasema ndio hivyo, singekupa mdogo na wakati mkubwa yupo. Akasema basi kama unapenda huyu mdogo nitumikie tena miaka 7. Akasema ndio, kwa kupenda nitatumika. Basi wakamwambia basi subiri hizi siku 7 zienee, basi nitakupa huyu mdogo kisha utanitumikia ingine miaka 7. Kweli wakafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipofanya hivyo ikabidi Lea na Yakobo akampenda Raheli kwa maana ndio aliyempenda. Hakupenda ule mkubwa. Na ikawa hivyo kweli akapenda Raheli sana. Mungu alipoona amempenda Raheli sana, Raheli naye tumbo likafanya nini? Likafungwa. Akampa ule ambaye hapendwi, akampa uzao. Lea akaanza kuzaa, akazaa mpaka watoto 6. Raheli azaa mtoto hata huyu, hata umoja. Kwanza hajafikia hao 6, Raheli alipoona mkubwa wake anazaa akawa na uchungu sana. Akampatia mjakazi wake, akasema basi, akabembeleza mume wake, basi chukua hata huyu azae pali yangu. Kweli akachukua mjakazi wake. Unaona wanaume kama anapenda mtu hakuna atakalo likataa. Akazaa na mjakazi wake. Basi Lea naye alipoona hivyo, na yeye kila mtu alikuwa na mjakazi, na yeye akampa Yakobo mjakazi mwingine wake naye. Na yeye akazaa naye watoto wawili. Basi Lea akazaa watoto 7. Dada yake mdogo wake hajazaa mtoto hata huyu, hata umoja. Basi Lea naye, Raheli naye Mungu akamkumbuka. Akampa uzao. Akachukua mimba, akazaa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio Yusufu ambaye tutakayemuongelea leo. Basi alipomzaa Yusufu akachukua mimba nyingine. Alipomzaa Yusufu, Yakobo akaomba ruhusa kwa mjomba wake, akasema nipe ruhusa nirudi kwetu, kwa sababu ilikuwa miaka ya kutosha. Unajua mtu alienda tangu angali garso mpaka anakuwa na watoto 7. Kwanza anakuwa na watoto 11. Alikuwa tayari ana watoto 11. Basi akampa ruhusa, akaenda kwa babake. Sasa walipofika kule, ilibidi Yakobo, walipofika njiani kwanza, ule Raheli akachukua mimba nyingine. Ule ambaye alikuwa hazai akachukua mimba. Alipochukua mimba wakati wa kuzaa akafariki. Alipofariki Yakobo alihuzunika sana, kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa nini? Amempenda. Akabakia na ule Lea. Sasa alipobakia na Lea, walifika wakakaa huko walipokaa. Sasa Yakobo alimpenda Yusufu sana. Cha kwanza alikuwa anampenda mama yake. Juu mwanaume, asili ya wanaume akipenda mwanamke na watoto wote.
Hiyo ndio asili yao. Sasa alipo tena Raheli tena akafariki. Alipofariki sasa akawa na uchungu kwanza, ule mtoto akamwona kama vile nini, yatima. Tena Yusufu alikuwa na tabia nzuri ambazo zilikuwa zinamfurahisha baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akazidi kumpenda Yusufu. Siku moja walienda kuchunga kondoo na wale watoto wa wale masuria. Walipoenda wakafanya fanya mambo yao kule. Sasa Yusufu akaleta ripoti kwa baba yake, akamwambia baba, hapa tazama kaka walifanya hivi, walifanya hivi, walifanya hivi. Sasa alipoleta zile ripoti, wale kaka zake wakachukia. Biblia haijasema kama walichapwa, kama walifanya nini, Biblia haikuongea hapo. Wakachukia Yusufu sana, akasema huyu ndio unayeleta ripoti, wakachukia sana. Sasa ikawa hivyo. Sasa siku ikafika, Yusufu akaota ndoto. Alipoota ndoto akasema, jamani, yeye hana habari kama ndugu zake wanafanya nini, wanamchukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nimesahau kidogo, mtanihurumia. Kichwa cha neno ni kwamba wivu unaua. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wivu unaua ndio kichwa cha neno ya leo. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi nimeota ndoto. Mimi niliona mikanda, tulikuwa tukifunga mikanda sisi wote, kwa sababu Yusufu alikuwa na watoto 13. Wa kike alikuwa mmoja, ule Dina. Sasa katika asili ya Israeli ule mwanamke hakuwekwa kwenye hesabu, waliwekwa tu wanaume wale 12. Akamwambia, niliota ndoto, niliota tulikuwa tukifunga mikanda sisi wote, lakini nikaona mikanda 11 yote ikaangukia mkanda wangu. Mkanda wangu ulikuwa katikati. Ile mikanda yote 11 ikaangukia mkanda wangu. Ndugu zake wakasema, maana yake sisi tutakutumikia wewe. Kwanza cha kwanza ujue tayari wameshakuwa na chuki naye kwa zile habari ambayo alizoleta kwa baba yake. Tena anasema ya kwamba yeye wamemwona na yeye ndio mdogo, yaani wale wote walikuwa ni watu wazima kabisa. Unajua mtu anakuja kuzaliwa huku kuisha kuwa watoto 7, maana yake wale walikuwa ni wakubwa kabisa. Tena siku nyingine akamwambia, mimi jamani, nimeota ndoto nyingine. Nimeota jua na mwezi na nyota vyote vimeniangukia. Nyota, jua na mwezi na nyota 12, 11 vyote vimeniinamia. Ndugu zake tena wakazi, maana yake sisi, wakamwambia, maana yake sisi tutakuinamia wewe, maana yake wewe utakuwa mkubwa wetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maskini ya Mungu, wale ndugu zake wa Yusufu hawakujua Yusufu ni mtu gani, wala hawakujua kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Wakazidi kumchukia sana. Basi wakaanza kufanya mbinu ili wamuue. Biblia inasema ya kwamba baba yake alikuwa amemshonea kanzu ndefu. Basi siku moja baba yake akamtuma aende akapatie ndugu zake chakula kule ambako walikuwa wakichunga kondoo. Basi Biblia inasema ya kwamba walipomuona kwa mbali wakaanza kusemezana, azee ule muota ndoto anakuja. Sasa leo tutamuua. Yusufu hana habari. Kwanza hizo chuki zote alikuwa hana habari, kwa sababu cha kwanza na waamini ni ndugu zake. Kutokuamini mtu uliye naye ambaye umezaliwa naye tumbo moja sio jambo rahisi. Kwanza mnalala pamoja, mnakula pamoja, hizo siku zote, kumbe wana chuki mioyoni mwao. Yusufu maskini hana habari. Wakazidi kumchukia. Na vile jinsi baba yake alimpenda kuliko watoto wote, akaona tabia zake zinafurahisha, wakazidi kumchukia. Basi wakasema ya kwamba anakuja. Kweli alipofika wakasema ya kwamba tumuue. Rubeni ndio mtoto wa kwanza wa Yakobo akasema hapana, Tusimuue, ni ndugu yetu. Kwa hiyo tumchukue twende tumdumbukize kwenye shimo. Kwa sababu moyoni mwake akasema mimi siwezi itika mtoto wa mama yangu afe. Si unakubali kwanza, unajua wao wa mama zao wamefatana. Kwanza wana undugu kwa mama, wana undugu kwa baba. Tena hata babu yao tena ni mjomba yake ya baba yao. Maanake ulikuwa ni uzao mmoja tu. Akasema hapana. Basi wakaenda kumdumbukiza, wakamtupa kwenye shimo. Biblia inasema ya kwamba Yusufu alikuwa na miaka 17. Naona kijana wa miaka 17 tayari alikuwa sio mdogo tena. Alikuwa tayari ana ufahamu. Alikuwa na akili. Wakamdumbukiza kwenye shimo. Lakini kwa sababu ile neema ya Mungu ambayo ilikuwa ndani yake ilikuwa imempa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipomdumbukiza kwenye shimo, Yuda akasema hapana, tusimuue, huyu ni ndugu yetu. Kwa nini tumwange damu juu ya ndugu yetu jamani? Kwa hiyo wakaona Waismaeli wanakuja, wafanya biashara, wakasema bora tumuuze, bora tumuuze kwa Waismaeli ili atutoke aende mbali tusimuone, kuliko kumuua tumwange damu ya ndugu yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Basi wakafanya hivyo. Hapa tunataka kujifunza nini? Hapa tunataka kujifunza nini? Maisha ya mtu ni fumbo. Bwana Yesu atusaidie sana. Maisha ya mtu ni fumbo. Lazima uangalie sana katika maisha yako jinsi unavyoishi. Unaweza ukamwamini mtu na kumbe si aaminiki. Unaweza ukampenda mtu kumbe yeye hakupendi. Yaani unaweza ukaona mtu, sura ya mtu hapa sio vile jinsi alivyo hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo ndiyo asili ya mwanadamu. Na katika maisha uangalie ni mtu gani ambaye ninaweza nikaongea mambo yangu ya ndani. Kuna mtu unaweza ukaongea ukampenda kabisa kwa moyo wote, unamwambia siri zako zote, unamwambia maisha yako yote, kumbe unajiuza. Yaani moyo wa mwanadamu ni moyo ambaye sijue nini. Yaani mtu akiwa na roho ya wivu ni mtu mbaya sana. Haijalishi mmezaliwa tumbo moja, haijalishi ni rafiki wa sana, haijalishi ni ndugu wa sana. Yaani mtu akiwa na roho ya wivu, ujue ya kwamba huyu ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Cha msingi ni mtu kuwa makini katika maisha tunayoishi. Ni lazima kuwa makini, usimwamini kila mtu. Kuna kakitabu kamoja kalikuwa kanasema ya kwamba ninakupenda lakini sikuamini. Ninakupenda lakini sikuamini. Kuna mtu ambaye unaweza ukawazia na ukasema huyu mtu mbona nimeishi naye siku nyingi, mbona hivi na hivi. Yusufu aliishi na ndugu zake siku nyingi, lakini siku waliochukua uamuzi wa kumuua ilikuwa ni siku hii. Unaweza ukaishi na mtu siku nyingi, lakini mkaishi kwa upendo tu, lakini utaona ghafla mtu anabadilika. Yaani ile pepo ya wivu imemuingia. Unaweza ukawa siku nyingi lakini haujaingiwa, lakini pepo inaingia mtu kwa siku moja puf, na hapo hapo anaanza kufanya maamuzi manini mabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Samueli. Bila kukawia tutasoma Samueli wa kwanza sura 19 mstari wa kwanza mpaka 2. Aliye tayari na tusomee.
Samueli wa kwanza 19 mstari wake wa kwanza. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani, tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani Akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Amena.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za Daudi. Daudi na Sauli. Huyu Sauli alikuwa mfalme wa Israeli, tena alikuwa jemadari wa vita, lakini walikuwa na watu ambao waliokuwa wanashindana naye Wafilisti. Basi tunajua historia hizo, muda wetu ni mfupi. Ikabidi Daudi akajitoa, alikuwa kijana mdogo sana. Yaani Waisraeli wote walikuwa wameyayuka, kulikuwa mtu ambaye anaitwa Goliati. Ilikuwa ni jitu lilikuwa linatisha. Yaani Waisraeli liliwavuruga kweli kweli. Yaani ule kijana alikuwa na kitu ambacho kilikuwa ndani yake ambacho Mungu alichoweka ndani yake. Yaani kitu kinazaliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeumbwa lakini tuko tofauti. Mungu ameumba huyu hivi, huyu hivi, na kila mtu ana kipaji chake, na kila mtu kipaji chake kina makusudi mbele ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule Daudi akasikia wivu wa Mungu ndani yake, akasikia wivu wa taifa lao, akasema hapana, mimi nitaenda nipigane na ule mtu. Unakumbuka alikuwa kijana mdogo sana. Lakini watu walimnyamazisha wakasema huwezi, wewe mtoto umelewa ama umechakawa nini? Akasema mimi nitaenda. Basi Daudi alienda pigana na ule Goliathi na akamuua na akamkata kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo ambalo halikuwa rahisi. Ni jambo ambalo lililoshangaza watu wengi, taifa nzima, ulimwengu mzima tuseme kwa jumla. Sasa wanawake walipoona hili walianza kuimba wakasema, wakamtukuza Mungu wa Israeli, wakasema ya kwamba Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Mfalme aliposikia neno hili lilimuumiza sana. Akasema, ni jambo gani mtoto mdogo ndo apewe sifa kama hizi? Mimi nimeua maelfu, yeye ameua makumi, mimi mtu wa vita siku nyingi. Basi likamchoma sana lile neno. Akaongea na watu wake wamuue nani? Daudi. Bwana Yesu atusaidie. Hiyo inamaanisha nini? Ule Sauli alikuwa ni mtu wa vita siku nyingi, tena alikuwa mfalme. Lakini Daudi alipata sifa kuliko yeye. Yaani inatuonyesha ya kwamba unaweza ukawa uko mzoefu kanisani, unaweza kuwa uko muumini wa siku nyingi. Kama wamoja tunasema sasa nilizaliwa mule mkanisa, nimekomalia mkanisa, nimezekea mkanisa. Kuzaliwa kanisani, kukomalia kanisani, kuishi kanisani siku nyingi haijafanya mtu ndio wokovu uonekane ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kitu, kuokovu ni kitu kingine tofauti. Kuokoka ni kitu kingine, kubadilisha maisha yako na kumpa Mungu ni kitu kingine tofauti kabisa. Unaweza ukakaa siku nyingi kanisani lakini haujawa na mabadiliko katika maisha yako, wala haujaokoka. Mimi nilizaliwa kanisani. Tunaposema hivi sio kwamba tunajisifu, hapana. Ni tunahadisia, ni kama vile kutoa ushuhuda kwa watu wengine, linaweza likakusaidia. Mimi nilizaliwa kanisani, nimekomalia kanisani, lakini nilikuwa sijaokoka na nilikuwa naomba sana. Lakini yani ile nuru ya Mungu na ile wokovu kabisa ndani yangu ilikuwa haipo. Kama ni hasira nilikuwa nayo sana, kama ni kiburi nilikuwa nacho sana. Nikiingia kanisani na kutoka sitajua mhubiri alisema nini. Nikitoka hapo mtu aniulize kanisani walihubiri nini sijui. Yaani hata ni mtu akiomba katika sifa na maabudu, yani naona mtu anaomba mimi yani sijisikii kabisa. Niliishi hivyo katika maisha yangu. Lakini kulikuwa siku moja tu ambayo niliyokutana na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaniambia si ubadilike. Kwanza aliniambia ushuke. Nilisikia sauti, sio eti niliambiwa na mtu ama niliota sauti. Na kweli niliona nilibadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuishi siku nyingi kanisani sio wokovu. Yaani wokovu ni kitu kingine. Daudi alikuwa mtoto mdogo sana, lakini alibadilika kwa dakika moja na sifa zikaenda. Na watu wakasema ya kwamba kweli, na akawekwa mafuta akawa mfalme. Na ufalme wake ulidumu. Na mpaka leo tunauhadisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa haraka haraka tutasoma katika kitabu cha Samueli huyo huyo. Samueli wa pili Sura 15 na mstari wa 10 hadi 11.
Samueli wa pili
Sura 15 na mstari wa 10.
15:10 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema: Lakini Absalomu akapeleka wapelelezi katika kabila zote za Israeli kusema, mara mtakaposikia sauti ya tarumbeta, ndipo mtakaposema Absalom anamiliki huko Hebroni. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari za Absalomu mtoto wa Daudi. Huyo Absalomu alikuwa mtoto wa Daudi. Na wakati kulikuwa watu wa zamani walikuwa wanaoa sana. Yaani ule Amnoni alipenda dada yake akalala naye. Na ule dada yake alikuwa dada yake ya Absalomu. Yaani walikuwa watoto wa Bumbanda. Absalomu lile jambo likamchukiza sana. Likamuumiza sana, na sio yeye tu, liliumiza Israeli mzima, kwa sababu lilikuwa jambo ambalo haliko sawa. Basi Absalomu akaweka ile chuki moyoni. Siku moja wakaenda kwenye sherehe, akaalika watu akasema, huko huko ndio nitamuua. Kwa sababu Israeli ilikuwa ni mwiko msichana kubirikiwa na mtu mwingine ambaye hata sio mume wako. Bwana Yesu atusaidie. Yaani ukibirikiwa na vyako vinaisha, hautaolewa tena. Hapo unakuwa najisi. Basi jambo hilo lilimchukiza Absalomu sana. Kweli walipoenda kwenye sherehe, aliunda watu wakamuua ule mdogo wake Amnoni. Na alipoua Amnoni, kweli baba yake alihuzunika kama mzazi, vilimuumiza sana. Akasema, kwa nini umefanya jambo kama hilo? Basi Absalomu alikimbia. Alipokimbia huko akafanya miaka 3 yuko ukimbizini. Basi watu walianza kumshauri Daudi, juu Daudi alikataa asiingie kabisa kule katika mji wao. Basi wakamwombea ombea huruma nini nini, kweli Daudi mpaka walifanya mbinu zote, wakafanya mifano mifano pale, wakatuma mtu mpaka Absalomu akarudi kwa baba yake. Sasa Absalomu aliporudi kwa baba yake akawa na chuki moyoni. Kwanza akaanza kuonea ufalme wa baba yake nini? Wivu. Akataka kupindua ufalme wa baba yake. Akataka amuue baba yake. Hapa ninataka kusema nini? Ninataka kusema ya kwamba chuki haijalishi ni mtoto, haijalishi ni mama, haijalishi ni ndugu, haijalishi ni rafiki. Yaani mtu akiwa na roho mbaya, akiingiwa na roho ya kishetani, yaani huyu mtu mkimbie sana. Bwana Yesu atusaidie. Cha msingi ni mtu kuwa makini. Usiangalie mtu hapa. Hii ni kweli. Angalia mtu moyoni. Na uombe Mungu akupe macho ya rohoni ili ujue. Kuna mtu anaweza kuchukia mtu bila sababu. Mtu akivamiwa na ile pepo anachukia mtu bila sababu. Unauliza, yani na wewe unajisikia tu kitu kinakuja moyoni, puf. Unaona ukimwona mtu tu unasikia kama vile kichefuchefu. Alikufanyizia nini? Hakuna. Alikufanyizia nini? Hakuna. Yaani ni pepo tu ikivamia mtu, ile pepo tu ikivamia mtu. Yaani mtu anakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo Absalomu akapenda kupindua baba yake. Yaani inataka kutufundisha nini? Inataka kutufundisha ya kwamba kuna watu ambayo wanajihesabia haki hata ikiwa amekosea. Yaani mtu hataki kujutia makosa yake. Hata akikosea yeye anajipa sheria tu. Anaona kama mimi nimefanya hivi ni kwa ajili ya hivi. Kama mimi nimefanya hivi ni kwa ajili ya hivi. Yaani anajua kabisa amekosea kabisa, lakini hana roho ya unyenyekevu. Na ile yote ni kwa sababu gani? Roho wa Mungu hayumo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliye na roho wa Mungu ni mnyenyekevu. Aliye na roho wa Mungu ana roho ya toba. Kukosa na kukosea ni jambo la kawaida. Hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza sema mimi sikosea yake.
Hayupo chini ya mbingu. Kila mtu anakosea, lakini ukiokoka lazima uepukane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ni kitu ambacho mtu anazamililia kukifanya. Yaani mtu aliyeokoka sio mtu tena wa kufanya dhambi. Ni mtu ambaye unaweza ukakosea. Kukosea hakuna mwanadamu mwenyewe anaweza sema siwezi kukosea. Kukosea ni kitu, kuko kitu unaweza kama kwa kuongea unajikuta tu unaongea neno moja ambalo ulikuwa hautarajii, moyo unakuambia hapa umekosea. Hapo umekosea. Na hapo hapo kama una roho wa Mungu kweli unaanguka, Mungu nisamehe. Hapa kweli nimeshakosea. Kuna makosa madogo madogo tu. Lakini dhambi, mtu wa Mungu tuepukane na dhambi. Dunia inafika mwisho. Tupendane, tusichukiane. Usikubali shetani akuingilie kuchukia mtu mwingine. Usikubali shetani akuingie kuchukia, kufanyia mtu mwingine kitendo ambacho kinaweza kumuumiza moyo wake. Unaweza ukasema mimi sijaua, sijafanya nini, lakini unaweza ukaua mtu hata kwa maneno. Maneno yanaua. Kuna watu wengine kwa sababu ya wivu hapendi hata mwenzake afanikiwe. Hapendi hata mwenzake asifiwe. Wengine wakisema ule fulani alikuwa anapendeza. Na mimi hivi niliona alikuwa anapendeza yake nini? Roho ya wivu kwa sisi wa Kristo haina nafasi. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Hakuna kitu cha ajabu duniani. Tusidanganyike na huko ambavyo tunavyoviona. Hivi vyote vilishafanyizwa zamani. Na hivi jinsi tunavyoviona na ndio vile vitatoweka. Yaani tusimame katika kumpenda Mungu. Tusimame katika mapenzi ya Mungu. Tuache chuki, fitina ili tumpendeze Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zake wa Yusufu hawakujua Yusufu ni mtu gani. Na hata na wewe ule ambaye unayedharau haujui ni nani. Maisha ya mtu ni fumbo hapa chini ya jua. Usimdharau mtu. Usiseme ya kwamba ule atanisaidia nini. Ule naye ni nani? Kwanza ni ndugu yangu, kwanza siku gani? Kwanza atanisaidia nini? Hapana. Hakuna mtu anayejua maisha ya mtu mwingine. Na atakaye kusaidia haumjui. Kwa hiyo katika maisha yetu tujitahidi kupenda kila mtu. Tujitahidi kuwa na kila mtu vizuri. Usikubali kukosea mtu mwingine. Usikubali kuchukia mtu mwingine bila sababu. Kama amekosea mwendee kama ndugu, umuonye. Umwambie mama, lile ambalo ulilifanya kweli lilinikwaza. Na kama ni kaka, kaka, lile ambalo ulilifanya limenikwaza. Kama ni kijana, kijana, kama ni ndugu, ni rafiki mwenzako, mkae pamoja ili muyaongee. Kwa sababu hautajua ni nani atakaye kusaidia. Ndugu zake wa Yusufu hawakujua kama Yusufu anaweza kawa mtu mkubwa. Lakini Mungu alimuinua akawa mtu mkubwa mpaka wakashangaa. Pale wangeketi waangalie ile ndoto ambayo ile yote wajue ni nini ambacho Mungu ameweka ndani yake. Huyu ameota. Kwa nini? Hii ndoto ni ya nini? Ina maana gani? Lakini kwa sababu ya kutokutafakari wakajenga chuki. Kwa hiyo katika maisha ya mtu ni fumbo, tusidharau mtu. Umpende kila mtu. Umjali kila mtu. Usikubali kukosea mtu mwingine, usikubali kujenga chuki juu ya mtu mwingine, usikubali shetani akutumikishe juu ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuwa hata ni mama. Mama yake ya mtu anaweza akazaa mtu, alimzaa ngali tumboni mpaka anakuwa mtu mkubwa, lakini unasikia mtu aliua mtoto wake. Sasa utamuulize aliua kivipi? Na wengine wanasema mbona yeye ndio alimzaa akamkomalisha, maana yake alisubiri tu akomalishe. Ile roho ya kuua ilikuwa bado haijapata nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho inapokuvamia iliyo chafu, unaweza ukafanya chochote kwa sababu unapelekeshwa na kitu kingine kilicho na nguvu zaidi yako. Kwa hiyo tujihadhari sana na kuepukana sana na kujenga chuki, wivu. Wivu unaua. Kama ni mtoto wa mwenzako akisifiwa, basi sema ndio. Ule mtoto ana tabia nzuri kweli, ule mtoto wa fulani ana tabia nzuri. Ule fulani ana tabia nzuri kweli, ana tabia nzuri. Lakini wengine hapendi. Yaani Yake yote yeye apendagi mtu mwingine asifiwe. Yaani yeye ni kuponda ponda tu. Yaani roho chafu kwa sisi wa Kristo haitakiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atusimame. Kila mtu ajiangalie katika maisha yake. Kwa kweli muda tulio nao ni mgumu. Kama kifo kisinge kuwepo, najua hakungekuwa hata mtu hata mmoja. Lakini kama kifo kipo, na ndio maana sisi wote tunakuja makanisani na kumtukuza Mungu na kumjua Mungu. Jiulize kijana, ni kitu gani? Kitu gani ambacho mimi kinaweza tuma mimi nisimuone Mungu? Wengine wanakuja kanisani, yani yeye, yani unashindwa kuelewa, yani anakuja tu niingie tu. Usiwe hivyo, jitahidi basi. Jiangalie. Tupe kakorasi kidogo. Jiangalie katika maisha yake, katika maisha yetu. Lazima kila mtu ajichunguze. Tunaona kwenye mitandao vijana wanakufa, wamama wanakufa. Sasa ukiangalia unasema huyu ananishinda nini? Tena ni kijana mzuri, pengine kukuzidi, pengine ni mwenye elimu, mwenye pesa, lakini unamuona kwenye kaburi kwa kama vile ataamka. Jiangalie, usiulize utaenda wapi. Kila mtu ajichunguze kwenye moyo wake. Jiangalie ni kitu gani ambacho Mungu kinaweza kikanitenga na upendo wa Mungu. Kitu gani? Unichunguze nani? Chunguza, jichunguze. Kila mtu ajichunguze kwenye moyo wake. Siku ya kufa hakuna mtu atakayekwepa. Na tuombe, kila mtu ajiombee. Bwana Yesu, tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema, Mungu unayeishi, Mungu unayetenda. Baba, tizama muda huu na saa kama hizi jioni ya leo tuko mbele zako. Tumenena mengi Bwana, lakini anayepandisha maji ni wewe Bwana. Acha neno hili Bwana lianguke kwenye udongo mzuri. Kila mtu ajichunguze kwenye moyo wake. Kila mtu asiwe na chuki na mwingine. Kila mtu apende mwingine kama tunavyojipenda wenyewe. Bwana Yesu tusaidie, tuepushie roho hii Bwana. Kila mtu ajiangalie kwenye moyo wake, ni kitu gani ambacho kinaweza kunitenga na upendo wa Mungu? Baba nisaidie, kwa sababu wewe ni mwema Bwana. Utusaidie Bwana, ututie nguvu Bwana. Saidia wamama wote, saidia vijana wote, saidia wababa wote, usaidia watoto wote. Mungu shuka katika moyo wa kila mmoja, zungumza na moyo wa kila mmoja Bwana. Mungu, tizama siku tulizo nazo za hatari. Tazama dunia inaenda fika ukingoni. Yesu, tutaenda wapi Bwana? Tusaidie Mungu. Unasema siku hiyo itakuwa siku ya hatari, kila mtu atalaani tumbo ambayo iliyomzaa. Bwana tusaidie Mungu wetu, acha moja leo tusaidie, ututie nguvu katika imani. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Na Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza piga makofi vizuri zaidi hapo. Chapa tena makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Baba, ni katika jina lako Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na utukufu, mfalme wa ajabu. Tizama tunakuwa mbele yako muda na saa kama na hii Bwana. Ni wewe uliosema kama leo tutakusanyika magharibi ya leo jemedari. O Jehova Jire, tuseme nini mbele yako mfalme wa ajabu?
Tunakuwa mbele yako kusikia neno njema iliyotuleta mahali hapa Mungu. Acha neno hili Bwana lizae matunda ndani yetu Ebeneza. Yesu, usingetupungukia na usingempungukia mhubiri wa siku ya leo Bwana. Tunamkabidhi mikononi mwako Ebeneza, simba la kabila la Yuda. Acha lolote atakalolinena Bwana lizae matunda ndani yetu Bwana, lisingetoweka, mfalme wa amani. Oh Mungu wa Isaka na Yakobo, unastahili Mungu, acha tumwache mhubiri mbele yako Bwana. Tunasema na kuamini. Amen.
Amen. Basi piga makofi na vigelegele kwa utukufu wa Bwana mnenaji wetu wa siku ya leo anaposimama. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kusimama mbele ya watakatifu wake. Mimi ni nani? Kuona siku ya leo na wewe ni nani? Kupita wote ambao siku walitamani waone leo lakini hawajaiona. Kwa kweli ni neema yake tu. Sisi wengine pengine kusimama hata mbele ya watu wengine kutoa neno ilikuwa hatuwezi, lakini neema yake tu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Enda kuimba kawimbo basi kadogo. Mavuno ni mengi, mavuno ni mengi, watenda kazi wachache, wachache. Bwana Yesu njoo sasa, tunakuwa tayari. Mavuno ni mengi, mavuno ni mengi, watenda kazi wachache, wachache. Bwana, Bwana Yesu njoo, njoo sasa tunakuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Na hapa jioni ya leo mbele yako, bariki wale wote ambao wamekwenda kunyosha mikono yao kwa ajili ya kukutolea Mungu. Zidisha kazi ambazo wanazozifanya kwa lolote ambalo wanaloligusa, Mungu libarikiwe na wewe Bwana. Na zaidi ya yote mioyo yetu Bwana iwe sadaka kamilifu na takatifu yenye kupendeza. Na vivyo hivyo Bwana, tutakapotoka hapa tutakuwa na hatua ya kutumia fika, uwe pamoja nasi, utabariki chakula ambacho tutakwenda kukitumia kilete afya ndani yetu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utawanyike na kila mmoja wetu.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.